Uzinduzi wa mwaka huu vijana wanasema ulikuwa mkubwa kuliko, kwani macho na masikio ya kila kona yaliongelea zaidi marathoni hii. Hii ilichagizwa na kiu yetu ya kuwaletea Watanzania wote pamoja ili waweze kushiriki kwa umoja wao marathoni na kuongeza tabasamu kwa Watanzania wengi. Wakimbiaji watatu walipeperusha bendera zaidi ya kilomita 300 wakitoka hapa Dar es Salaam kuelekea makao makuu ya nchi Dodoma. Hii ikiwa ni ishara ya kuzipeleka mbio hizi kwa Watanzania wote na kuwakaribisha ili waweze kushiriki zaidi. Kama wengi mliona, ile safari ya kutoka hapa kwenda Dodoma ilikuwa inapokelewa kila kituo, kutoka Chalinze kifika Morogoro, Kibaigwa mpaka fika Dodoma, ili watu wengi waweze kuhamasika kujiunga nasi katika marathon hii. Namshukuru sana Waziri wa Michezo mwenye dhamana Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa kutupokea na kutuzindulia rasmi msimu wa tatu wa CRDB Marathon. Mheshimiwa Waziri ndo alipokea wakimbiaji mjini Dodoma. Mheshimiwa Mchengerwa licha ya kuzindua marathon yetu, vile vile alikuwa ni mtu wa kwanza kujisajili katika mbio za kilomita 42. Kwa hiyo tunatarajia kuona Mheshimiwa Waziri akiwa kinara katika eneo hilo. Ndugu waalikwa pamoja na waandishi wa habari, nichukue fursa hii pia kuwashukuru watu wote ambao tayari wamejisajili kushiriki marathoni hii. Mpaka sasa kwa takwimu zilizopo wameshajisajili zaidi ya wakimbiaji 4200, na katika hao wakimbiaji 801 ni kutoka nje ya Tanzania. Maombi ya usajili bado ni mengi sana kutoka ndani na nje, na tunatarajia kufunga usajili tarehe 5 mwezi huu. Kwa hiyo ikifika Ijumaa system itaanza kuswitch off ili tuweze zoezi la kuanza kugawa vifaa vya siku hiyo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahimiza Watanzania ambao bado hawajajisajili waweze kufanya hivyo ili wasikose siku hiyo muhimu sana. Ndugu viongozi na waandishi habari, msimu huu wa tatu wa CRDB Bank Marathon umeendelea kubeba kauli mbiu kasi isambazayo tabasamu, ukiwa na malengo makuu mawili. Kwanza, kurejesha tumaini na kusambaza tabasamu kwa watoto wetu wenye uhitaji wa upasuaji wa moyo JKCI. Nadhani ameongea vizuri mshereheshaji hapa, lakini vile vile kuwagusa akina mama wenye ujauzito hatarishi pale pale CCBRT. Nawashukuru sana wadau wetu Profesa Janabi pamoja na Brenda, kwanza kwa uchapaji kazi mzuri, lakini kwa kuwa watu wa kuwagusa wa Tanzania wenye uhitaji. Ili kufanikisha lengo hili, tumejiwekea malengo mawili ya kuwezesha kama ifuatavyo. Moja, kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kufanikisha matibabu ya watoto na kina mama nimetaja. Lakini pili, kuhamasisha wanariadha na wapenda michezo ndani na nje ya nchi pamoja na Watanzania wote binafsi na taasisi mbalimbali kushiriki. Tunatarajia tutakuwa na wakimbiaji wasiopungua 6,000 safari hii.
Jitihada hizi ambazo CRDB inazifanya za kuwasaidia jamii kwa ujumla, watoto na safari hii na kina mama ambao wana ujauzito mwenye changamoto, sisi tunaziunga mkono sana. Tunaziunga mkono sana kwa sababu sera yetu ama polisi yetu ya CSR inafanana sana na CRDB, na tunasema ni wajibu wetu kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na CRDB kwa miaka mitatu mfululizo kwa sababu hiyo kuu kwamba tuna imani kwamba jamii inayotuzunguka haiwezi kubadilika kiafya kwa changamoto tunazopitia kama taasisi binafsi kama sisi hatushiriki.
Kuchangia jamii kwa wale wenye mahitaji. Kwa hiyo tunaunga mkono kwa nguvu zote jitihada hizi za kuwachangia matibabu ya upasuaji wa ama tiba ya moyo kwa watoto na pia tiba kwa kina mama wanaopitia changamoto za uzazi na kufariki ama kupata tatizo la fistula. Kwa hilo pia niwapongeze Taasisi ya Moyo kwa ushiriki wao na sekta binafsi kutafuta namna mbalimbali za kuweza kufikisha huduma hizo, lakini pia kwa CCBRT kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo ya jamii kuweza kufanikisha tiba hiyo kwa ndugu zetu hawa.
Tanzania kila mwaka for the past 10 years wanazaliwa watoto roughly milioni 2 kwa mwaka, 2 million. Death rate yetu iko vizuri. Sasa 0.8 to 1% ya hawa wanaozaliwa wanazaliwa na tatizo la moyo, congenital heart disease. So from 2 million ukichukua hiyo 1%, 25% ya hiyo 1% ni wale ambao watahitaji upasuaji at one stage or another. Na bahati mbaya, sababu ziko nyingi, bahati mbaya wengi wa hawa ni wale ambao hawana uwezo kabisa. Na hizi upasuaji wetu una involve kununua vifaa, kwa sababu kama na tundu kuna special plasters tunahitaji, kuna devices ambazo tunazi implant. Na Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, another just point of information, sisi ndio tunafanya the largest volume ukiondoa South Africa kwa Sub-Sahara Africa. We do about 400 open heart surgeries per year. Ni namba kubwa kwa sababu experts wa watoto ni wachache kulinganisha na wale wa wakubwa. Na tunawashukuru CRDB na sponsors kwa sababu tunachofanya ili muweze kuelewa hela zenu zinakwenda wapi. Kuna majina ya kila mtoto plus the contact telephone numbers na picha huwa zinapigwa na CRDB za hawa wote, wanawaona kabla hatujawafanyia upasuaji na wanawaona baada ya kuwapasua upasuaji, na kila mtoto wamemassign 2 million shillings. Sasa sio kwamba upasuaji ni wa shilingi milioni 2, hapana, lakini zile zina boost na mjazo mwingine unatokea from serikali au internal revenues ambazo JKCI ina generate. Kwa hiyo kwa hii awamu mbili tumeshafanya watoto 200 million kids ambayo wametokea CRDB na sponsors wote mlikuwa. Kwa tunawashukuru sana kwa sababu these are the kids, to be honest with you, kama hawakupata upasuaji wengine hawatafikia the first birthday, kwa sababu the youngest ambaye tumempasua ni 4 days old, na tunatarajia by next year tutakuwa katika position ya kuweza kupasua the same day mtoto anapozaliwa akiwa na nani. Sasa you are talking of tiny kids wenye 1.5 3 kilograms. Ni upasuaji ambao kidogo unahitaji umakini, na tunashukuru kwamba so far death rate yetu kwa wote tuliowafanyia ni 5% ambayo iko well below the international ya 13%.
Hii ni mara yetu ya kwanza kujoin CRDB Marathon, na tunategemea itakuwa sio mara ya mwisho kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Mission ya CCBRT ni kuserve the most vulnerable. CCBRT inafahamika, huu ni mwaka wetu wa 28 na tumekuwa tunatoa huduma za kibingwa na kibobezi hususan kwa watu wasiokuwa na uwezo. Sasa mwaka huu focus ni masuala ya kina mama, na kama alivyosema dada yangu Tuli kwamba recently, nadhani wengi wetu tuliangalia live ufunguzi wa kitengo kipya cha mama na mtoto ambapo tumekiita Samia Suluhu Hassan Maternity Wing. Lengo letu la hichi kitengo ni kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Bado kina mama wanafariki na watoto wakati wa kujifungua. Lakini ingawa ndo tumefungua kitengo chetu wenyewe, eneo la mama na mtoto tumekuwa tunalifanyia kazi tangia mwaka 2010 Tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na vituo vya serikali vya 22 vya mkoa wa Dar es Salaam. Hizi kozi mbili ya CCBRT na JKCI zinatosha kabisa iwe sababu ya nyinyi kuja kujiandikisha ili tuweze kupata fedha kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wanahitaji kusaidiwa.